Dodoma.
Tusalie mkoani Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya kamati teule ya kushughulikia mgogoro wa Loliondo na kuahidi kuifanyia kazi pamoja na mawaziri husika. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo katika kikao alichokiitisha ofisini kwake mjini Dodoma ili kupokea taarifa ya kamati hiyo aliyoiunda Desemba mwaka jana mara baada ya kumaliza ziara ya kikazi mkoani Arusha.
Akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo ambayo imeongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, waziri mkuu amesema serikali imedhamiria kumaliza migogoro inayowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali nchini.
Malengo ya serikali, na mimi kama msimamizi mkuu wa serikali nataka nchi nzima kila mahali pawe pametulia ili amani na utulivu iendelee kutawala. Haya yanayojitokeza ni yetu, na sisi viongozi tunao wajibu wa kuyasimamia. Hatuwezi kuwa tunagombana miaka 10 20, hakuna solution. Na si wasemaji tumekuwa wazuri kusema tukiwa huku Dar es Salaam, lakini tunaisemea Ngorongoro mpakana na Kenya. Hujaenda, hujui mazingira, lakini unayasemea tu. Hilo hatuwezi kuendelea nalo. Nachotaka kusema ni kwamba kazi mmeifanya kwa pamoja na mmefikia hatua hii, hakukuwa na migogoro, inanipa matumaini kwamba malengo yetu yatafikiwa. Sasa tunataka maafisa mifugo wote nchini kwenye halmashauri lazima washiriki shughuli za wananchi wafugaji kila siku, kwa kujua wafugaji gani tunao kwenye wilaya, wana mifugo kiasi gani, na yeye huyu afisa mifugo awajibike kwenye bajeti za halmashauri kuonyesha mahitaji ya mifugo iliyoko kwenye wilaya yake ili aweze kufanya kazi. Wananchi ndio tegemeo letu, na hawa ndio tunataka wanufaike. Na serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo kuwatumikia wananchi wa chini, kutatua matatizo yao ya chini na kuhakikishia kwamba wako kwenye nchi yao na serikali ni yao na wao ni sehemu ya serikali, ili waendeshe shughuli zao kwa uhakika zaidi.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu amewaagiza maafisa mifugo katika halmashauri zote nchini kuhakikisha wanashiriki shughuli za wafugaji ili kujua idadi ya mifugo na changamoto zinazowakabili.
Awali akiwasilisha taarifa hiyo, Gambo amesema mgogoro huo ulioanza mwaka 1992 ulikuzwa na makundi mbalimbali kutokana na manufaa yao binafsi.